Toto.
Mtoto wangu.
Jamani.
Jamani hadi.
Ah, dada.
Karibuni.
Hey.
Kaka,
Karibu dada. Marhaba mdogo wangu, karibu karibu.
Karibuni.
Niambie ifi yangu.
Mambo.
Karibu sana, karibu kaa hapo.
hapa.
Safi, kwema.
Kwema.
Vipi?
Karibuni. Karibuni mkae.
Karibuni kukaa hapo. Karibu sana dada.
Asante.
Ah, mdogo wangu.
Be. Wifi hongera. Hongera sana.
Asante.
Ah, asante.
Hongera sana.
Asante.
Jamani. Nimechukua anti
Kaka,
Vipi dogo?
yangu jamani.
fresh ndio kwa tunaongea naye.
Nimefurahi.
Ah, dada. Niliwaambia dadangu asipokuja huyo mtoto yeye atatusumbua. Kwa sababu huyo mtoto amefanana na wewe, pua, mdomo, ngozi hiyo, hiyo rangi. Angalia sasa mtoto wewe bado mdogo, rangi kama ya kwako. Huyo mtoto amefanana na wewe. Kwanza natarajia kabisa jina la huyo mtoto lazima liwe la kwako ama lifanane na jina lako.
Hapo unyama. Kweli kabisa.
Maana amefanana na wewe.
Hiyo. Mpe miwani yangu, naomba nimwangalie mtoto kama amefanana na mimi.
Angalia rangi afu angalia pua.
Yaani ni yeye kabisa.
Huyo nimwangalie jamani anti yangu.
Nimshike kidogo.
Nimewaambia hapo bwana, huyo amefanana na anti yake kila kitu.
Jamani.
Jamani hadi raha.
Toto simuona ukavyomshika tali.
Haki ya Mungu jamani da. Hii kweli.
Unamuona?
Hii kweli.
Hey.
Sasa wewe jina leo leo hapa tunampa wewe mtoto.
Hebu ishieni hapa hapa. Tena msichanganye, msitaki kujua ubaya wangu. Webi wewe. Mwanangu mimi akaitwa jina huyu alovaa miwani kama anachomelea mageti huyu.
Wewe tuheshimiane.
Eh? Hapo hamna aibu eti wewe sijui atakuwa mfanania.
Tuheshimiane.
Mimi mtoto wangu mweusi huyu kama mpira wa baiskeli. Wewe weusi wako una uangavu.
Mbona kamfanana tu wifi vizuri?
Kwani wewe si dadangu?
Huyu kweli tasa unaongea nini wewe tasa mgumba? Eh?
Wewe maneno kutoka wapi hayo?
Yana kutoka natoka lini? Yaani mwanangu akamfanania huyu amekauka kama mua.
Wewe huyu mimi dadangu ujue.
Eh? Nimeenda leba miezi 9, nimebeba miezi 9 mpaka naenda kujifungua. Kwani wote matasa tu, huyu mwenyewe tasa ajifanya eti amebadilika leo tu amekuwa sister.
Wewe dadangu mimi akupita tasa wewe.
Anakuwa sister kwa sababu tasa hawezi kuzaa.
Wewe afu tuheshimiane. Unajua mimi kanilea huyu.
Mbona wifi hana shida?
Kwa hiyo kama kakulea ndo aitwe jina lake.
Ana roho tu nzuri.
Mtu mwenye mweusi nakwambia amepauka, nakwambia uso wake umekoleza kama masizi ya jikoni. Uende kwa nini masizi ya kuni ukaniletea mtoto wangu.
Asante wifi yangu kunitukana.
Dada,
Sitaki mimi.
Naomba niondoke.
Sitaki.
usiondoke. Ah, dada.
Hapana.
Hamna dada, baki usiondoke. Dada nisamee mimi.
Asante. Amna. Amna ndugu yangu.
Umeona sasa? Dada, usiondoke dada.
Ah, mimi sitaki.
Mmeliza mnitukane? Sawa, hamna
Dada, hamna dada.
Mtu mwenyewe mweusi huyu kama mafuta ya bunduki.
shida. Hamna, asante.
Uende kumuita mtoto wangu mimi.
Asante ma.
Inaona mtoto wangu mimi awe mweusi.
Asante.
Wewe.
Mtoto wangu akauke kama mua. Eh? Mtoto wangu mimi awe mweusi.
Wewe kwani una matatizo gani?
Hebu nipeni mtoto wangu. Nipeni mtoto wangu. Kwani nimezaa naye bahati mbaya.
Mlete huko, mlete.
Taratibu basi, taratibu huyo.
Kama mikono yako mgumba wewe tasa.
Sasa kumshika tu mtoto.
Yaani mimi nikajua utakuwa sasa hivi umebadilika, utakuwa na tabia nzuri.
Wewe nimebadilika nimekuwa mweusi. Sitaki mazoea na naondoka na mwanangu.
Basi mfunike huku.
Hivyo unajua yule dadangu mimi yule.
Sitaki mazoea.
Hivi wewe.
Bi.
Wewe si uliniambia atabadilika yule.
Kumbe ndo kwanza kumekucha.